Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangalatv, kwa maana hii ni chaneli pekee kabisa inayokupa update za kimichezo kwa masaa 24. Unapata hapa hapa kutoka kwetu sisi. Mambo yakiwa barabara kabisa, mambo yakiwa mazuri. Ni ndani ya dirisha kubwa la usajili, klabu zikiwa zinafanya usajili usiku na mchana. Basi pengineko ndani ya klabu ya Young African ambapo imepeleka maumivu kwenye klabu ya Simba, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe rasmi kwenda kuwatumikia wana wa Jangwani. Nini unachokiona, nini unachokifikiria katika hili sakata la Mohamed Hussein rasmi kwenda kuvaa uzi wa wanajangwani? Basi mambo yakiwa hivyo, rasmi mchezaji huyo ni mali ya Yanga. Engineer Hersi Said akithibitisha kwa Mohamed Hussein rasmi kupewa bilioni 2 pamoja na ile nyumba kubwa kabisa ya kuishi pamoja na gari kubwa kabisa. Vitu hivyo ambavyo kule klabu ya Simba alikuwa vipati wala vioni, sasa rasmi atakwenda kuvipata ndani ya Young African. Hakika huu ndio ukubwa wa timu kubwa, na hii ndio timu yenye viongozi weredi na wenye ujuzi wa hali ya juu. Simba Sports Club ikiwa imeachana na Mohamed Hussein, rasmi mchezaji huyo anakwenda kutumikia klabu ya Young African. Jambo zuri la kufurahisha basi ni pale Mohamed Hussein anapoungana na wachezaji wa Yanga ambao alikuwa nao katika timu ya Morogoro. Ikumbukwe Mohamed Hussein pia ni mchezaji ambaye ametokea kule Morogoro. Basi rasmi timu hiyo Yanga African ikienda kumkutanisha na wachezaji wa zamani ama ndugu zake ambao kina Kibwana Shomari. Tunaujua ubora wa Kibwana Shomari. Hiyo ni kutoka ndani.